Vita kwenye mizimu yetu. Wakapongalelele, kapongolelele, kapongolelele. Ah! Kapongolelele, kapongolelele, kapongolelele. Wakulu, wakulu, watoto wamekuja, wakulu, watoto wamekuja. Namwita mkubwa wao aseme shida zake zote. Wakulu, mumsaidie kaka mkubwa. Ah! Kaka mkubwa. Go! Oh! Oh! Wakulu, wakulu, watoto wameleta zawadi. Zawadi ina maana kubwa ya kuwaomba wakubwa muwatatulie matatizo yao. Oh. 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 Oh.
Fanya haraka kwa ajili ya maandalizi yanayofuata. Umfuate yule mwingine asije akapotea, ili lisije likatokea la kutokea. Hongera sana mwanangu.
Sikuamini wewe ni mjinga kiasi hiki. Yaani umekaa naye siku zote bila kujua yeye ni mtu aina gani? Hivi unadhani anaweza kuja kukuokoa hapa?
Na sisi tunasubiri kwa hamu. Hivi uliwahi kumaanisha upendo wako kwa Zahra hata mara moja Pesa? Ulishawahi?
Ungekuwa na nafasi ya kuchagua kati ya familia yako na Majid, ungemchagua nani? Familia mbali sana. Kati ya Zahra na Majid, ungechagua nani? Ah. Ni ngumu eh? Basi hata mimi usinilaumu. Hivi ndivyo maisha yalivyo.
Hivi damu mvua toka Hilali arejee, wewe unamuelewa?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani huwezi ukaamini, muda wote umekaa naye pale nyumbani, yeye anaongea tu kuhusu mali. Mali, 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 mali. Kwa nini mmeziachia mali zikaenda kwa Zahra? Kwa nini sijui mmefanya hivi? Hivi nadhani yaani mpaka anachosha.
Sasa kwani Fadhila mdogo wangu, wewe haupendi mali?
Kuna mtu sitaka mali? Nani anataka kuishi kifukara? Aka. Mimi mali naitaka na naipenda, lakini sitaki mali ambayo itakuja niue. Wewe umuoni Cholo kaing'ang'ania we, mwisho yuko wapi? Aera madukani.
Mmoja wetu lazima abaki in case ikitokea chochote.
Sawa. Mimi nitaenda, wewe utabaki. Utaenda mimi nikirudi.
Wewe ingekuwa wewe ungejisikiaje eh? Hmm? Eti Fadhila. Fadhila mama. Mbona kama uko sawa?
Amna, mimi niko sawa.
Sijakuzoea hivi.
Mbona mimi niko sawa? Hamna shida. Uko unasema?
Hebu niambie ukweli kipenzi. Nini shida?
Kweli mimi siko sawa. Tena siko sawa hata kidogo.
Nini shida?
Ni matatizo yangu ya familia. Unajua juzi kati nilifiwa na kaka yangu. Na akaja kaka yangu mwingine.
Pole sana. Pole sana.
Nashindwa kuelewa sijui ana shida gani.
Usijali. Take it easy. Take it easy. Sawa. Kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa sawa.
Inabidi mimi niende ili nikajue mipango yao.
Mimi na mambo yangu muhimu sana kufuatilia.
Mambo yako? Mambo yako yanahusiana na misheni yetu? Najua mipango yako yote. Najua mambo yako yote. Na najua fika. Najua nani anatakiwa kubaki hapa. Sirudi mara mbili.
Nashindwa kuelewa nini anang'ang'ania, kwa sababu chanzo kilichomuua kaka yetu wa kwanza na hicho hicho ndo anaking'ang'ania, na ubaya zaidi kamshirikisha mpaka mama. Nashindwa kumwelewa kabisa. Hofu yangu ni kwamba anashiriki akiwa na mama, naogopa labda na wao nitaenda kuwapoteza. Sipendi kuona anapoteza mtu ninayempenda,
Na sitaki kutamani kuona nikimwona mamangu hayupo na mimi.
Basi mama, basi kipenzi, usilie. Niko kwa ajili yako mama, sawa?
Nashindwa yani kuelewa.
Inaonekana sio rahisi. Tunafanyaje sasa?
Tunatakiwa kuifungua Igamo kabla haijafika mikononi mwingine wa Muhaji yule rafiki yake Sabina.
Lakini hatuwezi kufungua bila damu hybrid.
Hapa tuna machaguo mawili, tumsubiri wakati anakuja kumwokoa mwenzie ndio tumteke, ama tutafute hybrid mwingine.
Kwa hiyo hapo lipi rahisi?
Yote yatakuwa magumu na uhakika tumsubiri akija kumwokoa ndugu yake, hapo ndo sisi tumteke. Wewe ulisikia wapi kiumbe kama hicho kitapatikana kirahisi?
Usilie. Take it easy. Yatapita kipenzi. Siruhusu wakaribu furaha yako mama, niko kwa ajili yako, sawa? Niko kwa ajili yako kipenzi. Kumbuka kwamba tabasamu lako ndio kila kitu kwangu, sawa mama? Usisahau hilo.
Walimwengu wa kupesa na wengine wa kucheka, mwelekeo umepoteza we, hata mbele huoni tena. Nyumbani chakali, kazini tafrani, kwa mama uneteni, na wala uendelewi. Kuna watu hawajui mangapi unayo yakabili, na kabla ya jua kuzama utaona mengi yaliyofungwa kwako yatafunguliwa. Kabla ya jua kuzama kuna mambo mengi.
Sasa leo 9:10 nimekuja kwenye nipeleke kule.
Hapo hapo
Hayana shida yale.
Yale maswala hayana shida mwanangu, na sisi tuko tayari kukupeleka, ila na sisi tuna jambo letu. Waswahili wanasema tukusaidie utusaidie.
Tusaidie.
Sawa sawa.
Kwa mwari kunaliwa
na kwa kungu kuliwe.
Tuna binti yetu sisi mrembo
toto toto mama.
Hakuna mwanamume anayempita huyo binti yetu.
Toto mweupe
mzuri ajabu, anataka kuingia kwenye familia yenu, na hakuna mwingine anayetaka kumuoa yule binti mwanao wewe.
Ukitusaidia hilo tu jambo lako limekwisha.
Limeisha. Na mambo yako yatakaa vizuri, ila utusaidie tukusaidie.
Nani Salha eh?
Ehe, huyo huyo Salha.
Unamjua. Kwa mnataka aolewe na mwanangu Hilary.
Ehe, Hilary.
Sio rahisi kama mnavyofikiria hata dakika hii moja. Yaani hapa ni mnatwanga maji kwenye kinu. Eh? Yaani msitake kucheza na hisia zangu hata dakika moja. Mimi ndo Salama, labda sio mtu mwingine.
Kumbe yule mtoto hafai yule.
Hafai aondoke zake kwanza mkwegani yule kuvaa kikaptula na vile kwanza heshima hana yule.
Hatufai.
Hata shida naye.
Kwanza tusimsaidie.
Kwa kazi gani? Mimi simsaidie, si anajifanya mjanja.
Anajishaua. Anajifanya mjanja yule.
Kwanza mkwegani katujia uchi hapa.
Yaani tuachane naye, yaani tumdelete.
Mmefuata nini hapa?
Nimekuletea mwanao.
Wewe ukoko wangu niliweka pale uko wapi? Nimeweka vizuri na maharage nimeuloweka vizuri uko wapi?
Ah, mimi sikujua kama wako, nilikuwa nina njaa.
Wewe unashindwa kujikaza mtoto wa kiume, mbona leta redio hapa. Jione kwanza. Mwanaume mzima jishikilie.
Sasa ulitarajia mimi ningekula wapi kama nina njaa?
Em, kwenda huko bwana. Yaani unapenda kunikwaza, yani sijui mkoje mijitu ya humu ndani.
Wewe. Wewe mwana Isaya usikuwa na haya, mwana mtoka pabaya wewe. Mwangalie macho yake. Wewe kitu gani usichojua kukataliwa wewe eh? Yule mwahu mwenzako nimeshamkataa, kakaa kwenye sekta yake sana kuona wewe na hizo simu zako za kutwa mara tatu kama dozi ya kunini. Una haya, mwangalie sura yake. Hujui maana kukataliwa. Sikutaki. Jamani simtaki. Uelewi? Labda hapo umenielewa. Sitaki.
Wewe kibiriti ngoma wewe unaikuja kwenye miji ya watu bila hata salamu ya bahati mbaya wala ya makusudi. We nani kwanza kuja kutupigia kelele? We nani unakuja kutupigia kelele hapa? Koma dada.
Si bwana tu. Sio Anti Salama tumemkuta.
Aunt Salama akai hapa.
Hey.
Aunt Salama anakaa kule kwa bi mdogo kwa Bi Zaituni.
Hey, kumbe.
Ndio, kwani mlikuwa mna shida naye?
Sisi tulikuwa na shida lakini yeye hasa ndo mwenye shida na sisi.
Naam.
Kwa hiyo hatujamkuta hapa. Mimi naona ngoja tu tuondoke. Atakapofika ujumbe wangu kuwa mpe kwamba wale wa mama Salaa na ndugu yake walifika hapa, waliacha maagizo haya. Wale wa mama mliopanga kwenda kwa waganga walikuja, lakini hawajakukuta. Kwa hiyo haya ndio maagizo yako. Umenielewa manangu eh?
Mganga.
Sasa mbona unashangaa? Unashangaa nini?
Unashangaa nini tena eh?
Yaani ni hivi, yaani Aunt Salama na waganga ni vitu viwili tofauti.
Ah, nani kasema habari hizo?
Na usalama na waganga wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Toka lini kwanza?
Salama amekuja kwetu, ametuomba tupeleke kwa waganga. Kama mnavyojua, Anti Salama kaja kutulalamikia sisi kwamba amechanganya matambiko na yale matambiko yamemdhuru.
Kwa bi mdogo na kwa bi mkubwa.
Na kwa bi mkubwa. Kama haitoshi pia hao wifi zake ambao wamefanya hayo matambiko wamemroga.
Tena wamemroga kweli kweli.
Haolewi, hazai, hana biashara nzuri wala mbaya. Akipita barabarani huko hakuna naye msalimia bibi yule.
Anasoma shoga anasema yani hata kutongozwa yule hatongozwi.
Kila yeah. Umeona kazi?
Anasema mimi ninapopitia mnavyoniona hapa, nyinyi mnasema mnaniona mimi mzuri. Uzuri wangu wote mimi nikipita na nitema mate puu.
Puu.
Nitakukanda, nitakukanda. Wewe nani mnaharibu nini na wewe? Mtu anakuja kuvamia vamia nyumba za watu, wewe unanijua mimi vizuri. Kwani wewe nani kwanza?
Dada yake Hilali.
Nini?
Dada yake Hilali.
Kumbe wizo. Sasa ungesema mapema.
Wizo kwa nani? Kwa nani? Kwa huyu mdogo wako alokosa nyama? Kumbe wizo. Hivi ukiniangalia mimi nafanania kwa wizo. Kwa nani? Yupi?
Kwa hila. Kwa hila.
Ilali huyu kakangu. Wewe ndo mwanamke wake. Kweli dunia ina safari ndefu. Sina nauli nishuke mie. Yaani hapa nimeloa kaa tishu, nilikuwa ndani ya maji. Aya, kwa elini.
Nimeyatimba leo.
Yaani ulivyokuwa serious siku ile. Tufanye tambiko sitaki.
Tifanye, mishipa ya shingo imekusimama.
Tambiko alifanyiki. Kila siku tunagombana. Kumbe una mambo meusi. Yaani hata ufanani kwanza nikwambie. Alafu sisi tumekuloga lini? Yaani wewe tunakuloga kwa sababu ipi? Kwa sababu gani? Alafu tupate nini hapo?
Kwanza hizi taarifa kawaletea kina nani?
Wale wa mama uliowatuma. Mama yake Sala na yule nani ndugu yake?
Na ndugu yake yule wa kama nani wamefanana kama sijui matugani.
Ndugu yake. Tena wamefanana, wamefanana.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hawa mama walifunga safari wakaja kwenye msiba, wakanambia wewe na familia yako yote mnaniloga mimi. Mpaka kakaangu Shamte umemuua wewe kwa sababu ya hizi mali zinakutoa roho, roho yako yafukuta kwa sababu ya mali.
Mimi
Wewe ndo wa kumuua kakaangu wewe.
kibao kimegeukia kwangu.
Wewe ndo wa kwenda kuniloga mimi nisiolewe, nisipate watoto. Wewe
Ni nini ambacho kimekuleta huku?
Umeshindwa kufanya mission ukiwa peke yako. Sasa tutafanya mission tukiwa wote. Faiza yuko wapi?
Amesafiri.
Niko jikoni.
Jikoni unaenda kufanya nini sasa?